La polisi mkoani Arusha lenyewe limeanza jitihada za kuwakamata watu wanaohusika na mtandao wa kuchoma moto shule za bweni. Kufuatia mfululizo wa shule sita za bweni kuteketezwa kwa moto siku za hivi karibuni, kamanda wa polisi wa mkoa huo amesema kwamba majira ya saa 2 usiku tukio lingine la kuteketea kwa moto bweni la shule ya sekondari ya Winning Spirit mkoani Arusha limetokea na chanzo cha moto huo bado hakijajulikana.
Kufuatia matukio hayo, jeshi la polisi halijakaa kimya, limekuwa likifanya uchunguzi wa kina kuweza kuwabaini waliosababisha ama waliohusika katika uchomaji wa majengo hayo. Katika tukio la shule ya sekondari Lowassa, tayari tumeshawahoji na kuwashikilia watu watatu wakiwemo mwalimu wa zamu, mwalimu wa bweni pamoja na mlinzi wa shule hiyo.
Kilichojitokeza ni dalili za hujuma za kibinadamu, kwa sababu utakuta kama shule ya Nanja kwa mfano, bweni lililoungua la Mikumi lilikuwa katikati ya mabweni mawili, lakini ingekuwa kama ni hitilafu ya umeme au kitu chochote, mabweni ya upande wa kulia na kushoto yalikuwa yanaendelea kuwa na umeme, lakini lile lilikuwa katika hali ya moto.
Na huu ndio wito wa wananchi kwa jeshi la polisi mkoani humo.
Tunashukuru Mungu haikuwa na wanafunzi, ambapo wanafunzi ni kwamba wako likizo. Hasa je, kama wanafunzi wangekuwa wako shuleni, tulikuwa tunaongea habari zingine, kulikuwa kuna ajali zaidi ya moto tu, zaidi ya vitu kuungua, kulikuwa kuna ajali za watoto. So mi naona ulinzi ungeongezwa zaidi.
Masuala ya shule kuungua, unaweza kukuta ni kutokana labda na uzembe wa wanafunzi, uzembe wa usimamizi wa shule, kwa sababu unakuta kila shule lazima ina ulinzi. Sasa ulinzi usipokuwa mzuri, kwa hiyo hata shule na kuungua pia inachangia.
Tayari shule 6 mkoani Arusha ikiwemo sekondari ya Winning Spirit, Lowassa, Nanja, Sokoine, Longido na sekondari ya Mlangarini. Tunashukuru Beatrice Gerard kwa taarifa hiyo nzuri.